Na haya ndio maombi yangu kwa Mungu wangu na baba yangu, rafiki yangu mwaminifu, atengeneze maisha ya watakatifu walioko mahali hapa. Ndio maombi yangu kwa Mungu. Tusibaki kupiga time, tusikie kusonga mbele, kupiga hatua mbele. Anapokuja mtumishi wa Mungu, makofi kwa Yesu. Karibu mtumishi wa Bwana, Mungu aweze kubariki sana. Wapi makofi mazuri kwa Mungu wetu aliye hai?
Tumekuwa na wiki nzuri la baraka. Mungu awabariki viongozi wa UWW pamoja na wanawake wote pia. Mungu awabariki sana. Somo letu la leo linasema familia. Neno tu fupi, familia. Familia ni nini? Familia ni mkusanyiko au ni kusanyiko la watu waliounganishwa kwa damu moja, kukaa pamoja na kushirikiana. Familia ni kusanyiko la watu waliounganishwa kwa damu moja, kukaa pamoja na kushirikiana. Haleluya. Ukipiga picha unaona kabisa kwamba na wewe una familia, si ndio? Katika familia Mungu amekusudia tupate malezi. Kuna aina nne za familia. Mojawapo ya familia wa aina hii ya familia ni familia ya baba na mama na watoto. Aina zingine zipo, tumesema aina nne. Aina zile tatu zenyewe hupatikana kwa sababu ya pengine changamoto tu za maisha. Lakini aina hii ambayo tunaiangalia leo ni ile aina ambayo Mungu aliikusudia. Ni ile aina ambayo Mungu ameiweka rasmi kwa ajili ya kuwapa watu joto la upendo na kupata malezi. Haleluya. Katika aina hii Mungu amekusudia na akaweka kiongozi. Maana lazima katika mkusanyiko wa watu lazima kuwe na kiongozi, si ndio? Katika mkusanyiko wa watu lazima kuwe na nani? Amina. Waefeso sura ya 5 mstari wa 23. Kwa maana mme ni kichwa cha mkewe. Kwa maana mme ni kichwa cha mkewe. Kwa hiyo Mungu alivyoanzisha familia alikusudia kuweka kiongozi, na kiongozi huyo tunamuona ni mme. Mme ndiye kiongozi na ndiye kichwa cha mkewe. Haleluya. Mme ndiye kichwa cha mkewe. Na tangu mwanzo Mungu alikusudia kufanya hivyo, na ndiyo maana tunaona alianza kumuumba Adamu kwanza, ili kusudi ampe maelekezo ya namna atakavyoishi, ya namna atakavyoendelea, ya namna atakavyoongezeka. Akampa utaratibu, akampa mipaka, akampa mambo ya kufanya, akampa na mambo ambayo hapaswi kuyafanya. Haleluya. Efeso 5 mstari wa 25. Hapa tunaanza kufahamu lengo la Mungu. Kumbe lengo la Mungu anamuweka mwanamume kuwa kiongozi ili kusudi familia iwe kanisa, akiwa na malengo ya kutengeneza kanisa. Huyu kiongozi akiweza kusimamia, anafananishwa na Kristo na kanisa. Anaambiwa mpende, mpende mke wako kama Kristo anavyolipenda kanisa. Haleluya. Kwa hiyo wajibu wa baba katika familia, wajibu wa kiongozi katika familia, anatakiwa kuonyesha upendo. Na upendo huo si tu kwamba unamfaidisha huyo mwanamke, kwamba nikimpenda atalinga sana, atajidai sana.
Wewe unampenda kwa sababu ni agizo. Umeagizwa na Mungu kama vile yeye Mungu anavyolipenda kanisa. Kwa hiyo mpende mkeo kama agizo la Mungu ili kusudi umfurahishe Mungu aliyekupa huyo mke. Haleluya. Kwa hiyo tunafanya hivyo kwa sababu ya utumishi. Kwa maana hiyo utumishi wetu unaanzia nyumbani. Sio kuja kumtumikia Mungu hapa kanisani. Tunaanza kumtumikia Mungu nyumbani, kwa sababu tunafuata maelekezo ambayo Mungu ametupatia. Unapompenda mke wako unamtumikia Mungu. Haleluya. Unapompenda mke wako unamtumikia Mungu. Lakini usipofanya hivyo unapoteza haki zako mbele za Mungu. Haleluya. Bwana nisaidie sana. Ndani ya nyumba kuna bakuli la plastiki. Sawa? Ndani ya nyumba kuna bakuli la shaba. Sawa? Ndani ya nyumba kuna bakuli la udongo. Kipi ni chombo dhaifu? Eh? Lakini kipi kina thamani kuliko kingine ukienda kununua? Haleluya. Kwa hiyo ana maana kwamba chombo dhaifu akiwa na maana kina thamani kubwa, lakini wakati wowote kinaweza kikavunjika. Haleluya. Halafu kapata hasara mwanaume. Bwana atusaidie sana. Haleluya. Kwa hiyo kaa na mke kwa akili kama chombo dhaifu. Ule uthamani uliomo ndani ya mwanamke ambao Mungu ameuweka, sio yeye ameuweka, Mungu amemwekea mwanamke. Kwa hiyo wewe ukae naye kwa akili ili na yeye apate nafasi ya kutumia ile nguvu na ule uwezo ambao Mungu ameuweka ndani yake. Halafu kanisa lijengwe. Haleluya. Kanisa liweze kujengwa, halafu na Mungu aweze kutukuzwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa sababu hiyo wanaume, kaeni na wake kwa akili. Hapo Mungu unapofanya hivyo, nimesema unamtumikia Mungu. Ina maana Mungu analitengeneza kanisa kutoka nyumbani. Anatengeneza kanisa, anatengeneza utukufu wake kutoka nyumbani. Utukufu wa Mungu au uwepo wa Mungu hatuji kuukuta hapa kanisani, tunakuja nao kutoka nyumbani, kwa sababu tunaishi kwa kufuata maelekezo.